Freeman Mbowe ni mwanasiasa nguli nchini Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha upinzani nchini Tanzania. Safari yake ya siasa Mbowe amepitia matukio mbalimbali, huku tukio maarufu zaidi ni lile la kukamatwa kwake mnamo mwaka wa 2021 kwa kosa la ugaidi na baadaye akaachiwa. Ilikuweje? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii, lakini pia tutakwenda kuangaza historia ya maisha yake, elimu, jinsi ambavyo aliingia katika siasa na mwisho wa siku akagombea uraisi, kisha akakutana na tukio la mwaka wa 2021. Hivyo yote hayo utakwenda kuyafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Freeman Aikaeli Mbowe alizaliwa mnamo tarehe 14 Septemba ya mwaka wa 1961. Hivi sasa ana umri wa miaka 62. Sehemu alipozaliwa Mbowe ni katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Alizaliwa mwaka ambao Tanzania inapata uhuru kutoka kwa Waingereza. Hivyo ni mtu ambaye alizaliwa katika mwaka wa bahati kweli kweli. Mbowe elimu yake ya msingi alipata katika shule ya Lambo Primary School, ambapo alifanya vyema katika shule hiyo, kitu ambacho kikamwezesha yeye kujiunga na sekondari ya Kibaha, ambapo katika sekondari hiyo Mbowe alifanya vizuri mno katika mitihani yake ya form 4, kitu ambacho kikampeleka moja kwa moja kujiunga na form 5 pamoja na 6 katika shule iliyopo mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, shule iitwayo Ihungo. Huko alikwenda kusoma elimu yake ya form 5 na form 6. Na Mbowe alipomaliza form 6, ripoti zinaeleza kuwa alienda nchini England, ama wengine huita Uingereza, kwenda kimasomo zaidi, na alikwenda kusomea PPE, kwa kirefu ni Politics, Philosophy na Economics. Hiyo ndiyo kozi ambayo alikwenda kusomea pale nchini England, ambapo Mbowe alifanya vizuri kweli kweli katika mitihani yake ya chuo na kufanikiwa kupata degree yake. Kisha akaamua kurejea nchini Tanzania aendelee na maisha yake mengine. Alipofika nchini Tanzania, Mbowe alipata kazi katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo alikutana na gavana mkuu wa benki hiyo aitwaye Edwin Mtei. Hivyo Mbowe alipotoka tu nchini England alifanikiwa kupata kazi katika serikali ya Tanzania. Ukiwa katika mfumo wa serikali, kuna vitu vingi unaviona na kutamani kuweza kuvirekebisha. Haya bwana, mnamo mwaka wa 1992 Mbowe aliamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapo Mbowe ndiyo safari yake ya siasa ikaanza rasmi kabisa. Ilipofika mnamo mwaka wa 2000, Mbowe aliamua kugombea katika uchaguzi huo mwaka wa 2000 katika jimbo la Hai na kufanikiwa kushinda kwa asilimia 64.5. Aligombea tiketi ya ubunge kupitia chama chake cha Chadema. Mbowe hapo tayari akaingia bungeni akiwa kama mbunge wa Hai. Na baadaye ulipofika uchaguzi wa mwaka wa 2005, Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na ikumbukwe tu ya kwamba Edwin Mtei ndio alikuwa mwanzilishi wa Chadema. Mbowe mwaka huo aligombea uraisi kupitia tiketi hiyo hiyo ya chama chake cha Chadema, lakini hakufanikiwa kupata urais wa nchini Tanzania. Hivyo mnamo mwaka wa 2010 akarejea kugombea tena ubunge na kupita kwa asilimia 51. Mbowe safari yake ya kutaka kuwa rais iligonga mwamba mnamo mwaka wa 2005, mwaka ambao aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ndio mwaka huo huo ambapo yeye alikosa uraisi. Mpaka hapo tumeweza kufahamu vitu vichache kuhusiana na Mbowe. Sasa wacha tuangaze jinsi alivyokamatwa. Ilikuweje? Ilikuwa ni mnamo Julai mwaka wa 2021. Mbowe alikamatwa akiwa na wanachama 10 wa Chadema ambao walikuwa jijini Mwanza wakiendeleza shughuli zao za kisiasa. Hivyo Mbowe alikamatwa na polisi, na tuhuma ambazo alikabiliana nazo ni tuhuma za ugaidi, kuwa Mbowe ni gaidi. Hiyo ndiyo kesi ambayo ilimweka Mbowe lumande.
Mbowe alikamatwa mnamo Julai mwaka wa 2021. Hakika Tanzania, hasa wanachama wa Chadema, waliweza kukasilishwa na taarifa hizo ambazo zilieleza kuwa Mbowe ni gaidi, na wakapanga mara kadha wa kadha waweze kuandamana kuhusiana na Mbowe pamoja na baadhi ya viongozi wa Chadema 10 waliokamatwa na Mbowe waachiliwe, lakini haikuwezekana. Hata kuandamana hawakuandamana, ilikuwa tu ni maneno ya katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na serikali iliweza kumwachia Mbowe mwaka wa 2022 mara baada ya waendesha mashtaka kufuta kesi yake ya ugaidi. Hivyo Mbowe akaachiwa tena huru. Hakika wanachama wengi wa Chadema walifurahi sana Mbowe kuachiwa, kwa sababu kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ni kesi ya ugaidi ambayo ilikuwa haina mdhamana. Hivyo ilikuwa ni ngumu kumtoa Mbowe lumande kutokana na kesi hiyo ya ugaidi haina mdhamana. Mara baada ya Mbowe kuachiwa, maisha mengine yaliendelea. Sasa wacha tuangaze maisha yake binafsi, kwa maana mke na watoto. Ripoti zinaeleza kwamba aliyekuwa gavana wa benki ya BOT, hapa namzungumzia Mzee Edwin Mtei, aliweza kumwozesha binti yake Mbowe, ambapo binti yake alifahamika kwa jina la Lilian. Lilian aliolewa na Mbowe, na ripoti zinaeleza kwamba wanandoa hawa wamebarikiwa watoto kadhaa, japo orodha ya watoto hao haijaweza kuwekwa hadharani, lakini wanandoa hawa wamebarikiwa watoto. Hakika hiyo ndio historia fupi tu ya kwake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, moja ya mwanasiasa nguli kweli kweli nchini Tanzania, ambaye ndoto yake ni kuja kuwa rais wa nchi ya Tanzania, lakini mpaka sasa dalili zake zinaonyesha kugonga mwamba. Unaweza kuandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na sakata ambalo lilimtokea Mbowe mnamo mwaka wa 2021 mara baada ya kukamatwa na kukabiliana na kesi ya ugaidi. Langu jina naitwa Mbwile Musa.